Mto Isiolo ambao wakati mmoja ulikuwa mkubwa na kutoa maji ya kutosha kwa matumizi ya nyumbani, unyunyiziaji mashamba maji na hata kutumiwa na wanyama pori sasa unakaribia kukauka. Na ili kuhakikisha binadamu na wanyamapori wanaoishi katika maeneo ya chini ya mto huo hawahangaiki, shirika moja la kijamii katika sehemu ya Isiolo limeanzisha mikakati ya kulinda vyanzo vya maji ya mto huo kwa kupanda miti na kuwaelimisha wakazi umuhimu wa kulinda mto huo.
Mto huo uliokuwa mkubwa sasa unakaribia kukauka. Mto huu ulikuwa na maji mengi ya matumizi ya nyumbani, unyunyiziaji mashamba maji na matumizi ya wanyamapori katika hifadhi ya Buffalo. Mto huo unakaribia kukauka kutokana na mabadiliko ya hali ya anga na shughuli za kibinadamu. Shirika moja lisilokuwa la kiserikali limejitokeza kuokoa mto huo.
Saa hizi tumekuwa na uhaba wa maji, tumekuwa na vita siku baada nyingine kwa sababu ya maji. Ni kwa sababu springs, mahali ma springs ziko hakuna protection ambayo imewekwa, na ndio kitu ambayo ilitufanya sana tufikirie jambo kama hii.
Kwa sababu tatizo kubwa ni maji kufika downstream, ambaye ni changamoto tumeipata sana. Upande wa upstream wengi ni wakulima.
Madhara ya magonjwa kwa sababu hakuna maji, tunashota mabakisho pengine ya ndovu, vile ndovu imekanyanga, mabakisho ya ng'ombe, mabakisho ya mbuzi, na pia tumbili pia iko hapo, mabakisho yake tunashota.
Mwenyekiti wa shirika hilo la Osenoni, Anthony Chepruko, amesema shirika hilo hasa litajihusisha na uhifadhi wa chemichemi za mto huo na kuwaelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa kulinda mto huo. Kulingana na Chepruko, mpango wao ni kuhifadhi mto huo kupitia upanzi wa miti ya kiasili.
Kuna miti ambaye zimepotea kwa hii mto na ilikuwa kwa hii mto, ingine ilikuwa ni dawa, ingine ni matunda ya watoto wa zamani, ingine ilikuwa inatumika kwa chai na maspices zingine ambazo zinatumika, lakini kwa saa hizi kwa sababu ya interference ya watu vile wameisumbua, hakuna saa hizi zimeanza kupotea.
Mohamed Badera ambaye ni afisa mkuu wa KWS katika kaunti ya Isiolo alipongeza juhudi za wakazi wa sehemu hiyo za kuulinda mto huo na chemichemi nyingine.
Hizo spring zote tutahifadhi na tuanze kupanda miti tukiwa na wananchi, tufanye sensitization kwamba tusiwe na shida kama ya miaka iliyopita.
Beatrice Gatonyange.